Alhamdulillah, birthday imeenda vizuri. Niliongea na wachezaji leo mapema asubuhi, niliwaomba baadhi ya wachezaji ikiwemo Mudathir Yahya, basi Ankali, niliongea na Wanda Kidi na Prince Mpumelelo Dube, walinihakikishia kwamba watanipa furaha 100%. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi niwapongeze wachezaji wangu, wamenipa furaha asilimia milioni. Yaani mi kwangu hapa leo ni raha tupu, lakini kabla ya zile raha hazijawa raha, naomba Fumau kwanza aniangushie kitu.
Limepigwa mpira mkongoto, Azamu ameumia, si alianza Feitoto, Dube ndo akachomoa, tukawapelekea moto, goli nne zimeingia. Watoto wa Bakhresa wajui wafanye nini, wamenyanyasika Azamu, goli nne tumewakanda. Wakauze ice cream mpira ushawashinda, wakauze ice cream mpira umewashinda.
Umewashinda.
Nyie hii Yanga tamu tumelipiga kandanda, na sisi ndiyo mabingwa wa ngao kubwa ya jamii.
Rudi hapo
Mwambieni Feisali asishindane na Yanga, akipunguza ujeuri tutaacha kuwafunga.
kumkanda.
Lazima awe na nidhamu, Yanga kubwa Afrika, akauze ice cream.
Mpira huu ushawashinda.
Waue goli Yanga, waue.
Bado anataka la birthday.
Na birthday leo ndio siku yako Godi Yanga, wafurahia tarehe na mwezi wako wa siku ulozaliwa.
Anai.
Kheri nyingi ziwe kwako, sie tunakuombea.
Influencer.
Nikisema happy birthday, happy birthday, mnasema happy birthday Godi Yanga. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday influencer.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Birthday influencer.
Anaitwa Godi Yanga, kiboko ya madunduka.
Influencer huyu.
Kolo anawapanga kendo zinashuka.
Anawapanga kwake nondo.
Nini?
Asa.
Godi Yanga, Godi Yanga, kiboko ya madunduka.
Yanga.
Waite, waite, waue baba.
Malizia na influencer kabisa.
Shekhe, taifa.
Mpira kwanza Nadhani mmeuona vizuri, burudani imepatikana. Kwanza nikianza na wale ambao walicheza saa 8 mchana, manake kwenye taifa hili Yanga tuje kucheza saa 8. Leo kuna makolo madunduka yamechezeshwa mchana. Lakini mara ya kwanza walivyocheza na Yanga waliiona timu wanayo, kumbe walikuja na Costa ya waganga kibao. Leo timu yao wameiona. Cha ajabu wamefungwa na Yanga goli 1-0 wakapiga makofi. Leo wameshinda wao, lakini makofi wameshindwa kuyapiga kwa sababu wameona squad yao waliokuwa nayo. Wana timu ya hovyo ya hovyo ya hovyo kweli kweli. Kwa hiyo madunduka mpaka sasa hivi hawaelewi ligi ikianza hizi mechi zao za kwanza tano itakuwaje, lakini tunawaambia bingwa tayari ameshaonekana wa ligi kuu Tanzania bara na nafasi ya pili wa ligi kuu Tanzania bara ameshaonekana rasmi, kwa sababu quality ya Yanga sasa hivi ukiuchokoza moto yani lazima ukunyeshee tu yani. Wakati unauchokoza, ukiuchokoza tu lazima wakuchape nao. Yani lazima wakuchape nao. Ni kama unamtikisa tu Masai wakati unaojua kabisa ameshika bakora. Ukimtikisa Masai lazima akuadhibu. Kwa hiyo Young Africans sasa hivi kwenye ardhi ya nchi hii hakuna mtu ambaye anaweza akasogeza timu yake. Na niliwaambia mapema mchana, Yanga tuliwaacha Azam na Madunduka zaidi ya hatua 10. Ligi imemalizika, tumemaliza na alama 80. Wenzetu walikuwa na 69 na wamefungamana. Kwa hiyo wale walikuwa na level yao na sisi tulikuwa na level yetu kubwa zaidi. Wamekuja kwa kukamia wale Madunduka juzi wakajiona na timu, lakini kitu kipekee ambacho kiliwasaidia ni yule risasi ambaye ataenda moto wa jahanamu, aliondoka na yale magoli matatu. Kilichomkuta leo Kolo, laiti kama asingekuwa yule risasi wa juzi, angekuwa refa kama huyu Arajiga Shekhe, yani huyu kala 4-1 na yule alikuwa anakula 4-1, kwa sababu yule kaondoka na goli zetu tatu, sisi tumepata moja, yalikuwa manne, na kaondoka na goli lao moja la penati, ilikuwa kama leo tu 4-1. Kwa hiyo wasije wakamwona Azam ana timu, wanatakiwa na wao wajione hawana timu, kwa sababu refa ndo aliondoka na magoli yetu. Leo wamecheza na Coastal Union, wameona ngoma redi, wamecheza na Coastal Union, Coast anashambulia mashambulizi mengi kuliko hata wao ambao wamemshambulia Coast.
Yaani inadhihirisha kwamba walikuwa dhaifu, walikuwa dhaifu kweli kweli. Kilichowasaidia ni risasi. Sasa kama wanaendelea kudanganyana kwa kuwatumia marefa kuwapa chochote kitu, wanaendelea kudanganyana kuwaambia mashabiki wao ile timu ya bilioni 7, ile sio timu ya bilioni 7 sha. Hakuna bilioni 7 pale. Na kama wanataka kufanya maamuzi tena, na washauri Madunduka warudi waende wakamsake mtu gani anayewaambia ile timu ya bilioni 7 wamalizane naye. Ile timu sio ya bilioni 7 shekhe. Leo anahangaika na striker mwingine wakati ushaenda pre-season, unahangaika na striker mwingine tayari ushacheza hadi ngawa. Unanielewa vizuri? Yaani wewe saizi unahangaika na striker mali, na mimi najua unamjua wewe striker ambaye anayesakwa. Palipoishia ni Yanga alimaliza nafasi ya kwanza, Azamu ya pili. Na ngao ya jamii imeenda hivyo hivyo, Yanga wa kwanza, Azamu ya pili. Tulipoishia Kolo alikuwa watatu, Costa alikuwa wanne. Na leo ni hivyo hivyo, Kolo watatu, Costa wanne. Ndio tunaendelea hivyo. Sasa tunachoomba, ombi letu ni hili moja tu. Sasa hivi kuyafuata makombe na paredi tunachoka. Watuletee makombe yetu kabisa Jangwani, yote wayalete Jangwani. Ambaye ataweza kuchukua huo ubingwa ataupatia pale, kuliko kuyafatafata makombe. Yaani tunachoka. Nani anaweza kaizuia Yanga hii? Shekhe, kama tulimaliza na 80, msimu huu tunamaliza na 90. Shekhe, tulimaliza na pointi 80, sasa hivi tunamaliza na 90. Hakuna mtu atakayechukua hata sare, na kama atatokea ndio huyo atakayepewa zawadi. Yaani tutampa sisi hilo kombe, tutampa yeye. Shekhe, michezo 30 tunakanda yote nje ndani, na ukiwa mbishi unakandwa nyingi. Unaona, umemwona Boka? Umemwona Boka? Boka hajazaliwa Kinshasa wala Lubumbashi. Shekhe, Shadrack Boka kazaliwa kule kwenye vita Kongo, sehemu ambayo kula we uwezi, yani we kula uwezi. Alafu unataka eti Faisali ndo apite kule, akati yeye kazaliwa pale anakula urojo, kazaliwa pale yani akisikia Kigoma ndo anatoka nje, mwenzie akisikia mabomu ndo anatoka nje. Wewe unapajua Goma eh? Shadrack Boka kazaliwa Goma, yani ukisikia bomu ndo unatoka nje ujue kuna nini upambane. Shadrack Boka fullback ya mpira, yani kuna muda mpaka unawaza huyu kiungo huyu mshambuliaji. Wananchi raha zimezidi, kwa sababu mimi nimeangalia mechi ya wiki ya Mwananchi, kuanzia mpira unaanza half time wananchi wanashangilia tu. Tumekuja kwenye dabi, mpira unaanza sisi tunashangilia, yani mpaka nyimbo zao tunacheza sisi.
Limepigwa mpira mkongoto, Azamu wameumia.
Na ndio
Si alianza Feitoto na Dube akachomoa. Tumewapelekea moto, goli nne zimeingia. Watoto wa Bakhresa wajui wafanye nini, wamenyanyasika Azamu, goli nne tumewakanda. Wakauze ice cream mpira ushawashinda. Wakauze ice cream mpira umewashinda. Hii Yanga kumbe tamu, kila mtu tunakanda. Sisi ndio mabingwa, ngao tumeichukua. Hii Yanga kweli noma kama shoti ya umeme. Aziz Ki Clatous Chama halafu una Pacome. Golini hana huruma Dube mwana mfalme. Kulia kuna kulala, anapanda na kushuka. Eo kwa si atola kushoto Shedira Kiboka. E bwana, Yanga tutawaua.
Tawaua, tawaua. Mwamba Lusaka kaingia dakika 15, dakika 15 kaasisti na kapiga pasi za maana nyingi sana za kutosha.
Chama anaanzaga.
Ndio maana mchezaji mkubwa. Mnaweza mkaona kwa nini Clatous anaingia dakika zile, lakini kwenye mifumo ya Gamondi kuna aina tatu au nne ya mifumo ambayo tumeiona kwa haraka. Kifutubola sasa hiyo nakupa kwa sababu baada ya kuingia Clatous Chota Chama mfumo ulibadilika kutoka 4-3-3 mpaka ukawa 3-5-2. Wakati tunacheza tatu tulikuwa na Dickson Job, Bakari Nondo na Ibrahim Bacca. Ile tano ya katikati tulikopo na Yao Kouassi Attohoula, Shadrack Kiboka. Pale chini kulikuwa na Khalid Aucho, akaongezeka Max Nzengeli akaingia ndani, afu Pacome akawa juu yao. Juu akabaki Chama na Clement Mzize. Ule mfumo shehe, ukichezeshewa ule mfumo, hakuna timu duniani, sio hapa, duniani Yaani aje Madrid na Mbappe wake, Vinicius nani anapigwa.
Godi, niwaambie tu kwa hii Yanga vunjeni sheria zote, chezesheni vibaya mechi. Wewe mwenyewe utaona aibu tu. Ili bwana goli hem niache.
Makolo aende ustawi wa jamii, maana yake tunawakanda sana.
Sana.
Yaani mechi zinapitiliza. Waende ustawi wa jamii wakatustaki.